Huduma za afya katika kaunti ya Makueni zinatarajiwa kuimarika baada ya serikali ya kaunti hiyo kukabidhi baiskeli 385 kwa wahudumu wa afya wa jamii CHPs na kuzindua huduma za ambulensi na rufaa bila malipo. Hatua hiyo iliyotokana na mapendekezo ya wananchi kupitia vikao vya ushirikishwaji wa umma inalenga kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya na kuimarisha huduma za dharura katika jamii.
Mza katika hospitali ya mama na mtoto mjini Wote, gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr alisema wahudumu wa afya ya jamii ni nguzo muhimu katika utoaji wa huduma za afya za msingi, lakini wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya kutembea umbali mrefu kuwafikia wananchi.
Families have endured heartbreaking stories of medical emergency. Ambulance charges have become a barrier to timely care, resulting in delays, interrupted referrals, and in some cases, people have died.
Mutula alieleza kuwa ununuzi wa baiskeli hizo ulitokana na maombi ya wananchi yaliyowasilishwa kupitia vikao vya ushirikishwaji wa umma katika wadi za Thange, Ivingoni, Nzambani, Kikumbulyu Kusini na Kikumbulyu Kaskazini. Aidha, alizindua huduma ya ambulansi ya rufaa bila malipo kwa wagonjwa wanaopewa rufaa na wahudumu wa afya pamoja na wale wanaohitaji huduma za dharura.
So this is not just an occasion of launching bicycles. This is an occasion to appreciate our community health promoters in a very special way for the work that you do.
Ni hatua inayoonyesha jinsi maoni ya wananchi yanavyotekelezwa kupitia bajeti shirikishi na mipango ya maendeleo ya kaunti.
Allow me to congratulate the MCAs who budgeted these things. Because walisikiza ground ama namna gani? Na ground nikasema mnataka nini? Ground ikarudi tena ikasema inataka free ambulance services, si ndio?
Kwa upande wake, waziri wa afya wa kaunti ya Makueni Joyce Mutua alisema ongezeko la ambulansi litasaidia kuimarisha mwitikio wa dharura hasa katika barabara kuu ya Mombasa Nairobi ambayo imeendelea kushuhudia ajali nyingi za barabarani.
Referred by the facility, whether it's going to Sultan Hamud or you are going to Kenyatta Referral Hospital or you are going to Kijabe, it will be for free. Nobody will charge you anything.
Aidha, serikali ya kaunti itaendelea kuwekeza katika miundombinu na huduma za afya ili kuhakikisha wakazi wanapata huduma bora, nafuu na zinazofikika kwa urahisi.
We have come up with a program that inaweza patia watu services Makueni County, ukienda Kilifi, ukienda Nakuru, ukienda Kisumu, ile program tunaita Mutula Care itakupatia services in those counties.
Brian Nzioki, NTV.